Hi guys, mko aje? Hope mko fine. Leo nimerudi, nataka tuongelelee story ya huyu msichana anaitwa Rachel. Alikufa hapa akipata mtoto. Story ya huyu msichana kiuhakika inauma. Na ukisikiza vizuri, unafaa kujua kenye kilikutoa Kenya, unafaa kujua situation yenye umeacha kwenyu, na unafaa kujua marafiki. Hizo peke yake. Kwa sababu story kama ya huyu msichana inauma wakati inasemekana alikuwa anazaa na anazalishwa na mkunga na marafiki zake walikuwa hapo. Marafiki wale tunaita marafiki walikuwa hapo akizaa. Wakati waliona amesidiwa, marafiki zake kitu walimwambia ni aeke pini ya M-Pesa. I have the voice, ni vile sisi share hizo voice. Aeke pini ya M-Pesa. Wakati aliweka pini ya M-Pesa, walipata ako na 4 bob. Wakati waliona ako na 4 bob, kila mtu alitafuta bagi yake, apaki tunguo twake, wamuache akikufa hapo ndani. Kwa sababu hana pesa yenye wangempelekea hospitali, hana pesa yenye wangemuitia taxi. Lakini hao hao ndio tunaita marafiki. Hao hao marafiki ndio wale wakati tulipost walituingililia, wacheni kumpost, lakini wao waliweza kukimbia na kutuletea pale. Hao hao marafiki ndio wataweka mchango, ndio watachanga 1000, ndio watachanga 2000, ndio watachanga kila kitu. Hao hao wasichana, hao hao marafiki zake ndio wataattend candlelight, ndio watampost vile alikuwa friend mzuri kwao, of which walikuwa wakamwangalia mpaka akakufa. Uniambie, uko na marafiki hapo ama una marafiki? Story ya huyu msichana inauma sana. Huyu msichana amekuja 2022. Inasemekana alienda nyumba 5 akikataa kazi. Anasema hii kazi haiwezani, hii kazi haiwezani, hii kazi haiwezani. Akibadilishwa. At the end of the time akakuja Kukemboi. Huyu msichana kuna mahali sielewi. Inasemekana kutoka Kenya alikuwa lesbian. Bado inasemekana hapa bado she was a lesbian. Sasa sielewi inakuja kujaje. Inasemekana bado huyu mtoto mwenye amekufa akizaa si wa kwanza, kuna mwingine. According na vile inasemekana, kumbuka mimi naletewa siende. According na marafiki wa karibu wanasema bado kuna mtoto mwingine hapa, bado kuna alikuwa amezaa, alafu kuna huyu sasa mwenye amekufa akizaa. Story ya msichana inauma. Situation yenye ameacha Kenya, Rachel mamake ni single mother. Yaani kuliko wewe uangalie my mom is a single mother, ujue kile kenye kimekuleta, ukuje ufocus in one thing, unakuja unaanza kufuata makemboi walikemboi kitambo, makemboi wametafuta, makemboi wamejipanga, unaanza kuwafuata kutoka nyuma. Unakuja unapatana na kemboi mwenye amepata magonjwa kama zote, amegive up na maisha. Wewe uko fresh unamfuata. Mimi wakati nilipewa hiyo story sikuwa najua kitu. Kusema kweli sikuwa najua kitu. Mimi kitu yenye nilikuwa ninajua kuna msichana amekufa akizaliwa na mkunga na wanasema tufiche. Hiyo ndio iliniudhi. Mbona mfiche na mmeficha wangapi? But nilikuja kugundua ni kwa nini wanasema tusipost. Walikuwa wanasema usipost before mzazi wake aambiwe aikute. Acha tujaribu njia ya kuambia mamake. Fuichi inaeleweka lakini hawako wanaweka statement yao vizuri. Nyinyi watu wenye mnauza manyanya hapa, eh? Mtu unauza Rosecoco. Kwani hii Rosecoco yenyu hainanga pesa? Rosecoco haina pesa. Rosecoco huku mbele ni 100. Huyo ni mtu mmoja. Huku nyuma ni 200. Siku moja ukienda nyuma na mbele hiyo ni 300. Ukienda siku tatu nyuma na mbele hiyo ni pesa ngapi uko nayo? Mnapelekanga pesa wapi? Mnapelekanga pesa wapi? Tukiwacha mnapeleka pesa wapi? Nyinyi watu mwenzenyu ndio huyu ameremewa kabisa, kuliko mchange kale ka usirini usirini mko nayo, mumuitie ambulance ama mumuitie ambulance ama mupigie hata polisi wakikuja wawapepe na wampepe pora aende aka. Yani imagine uko na rafiki anaona eli ukufe kuliko arudishwe Kenya. Yeah, uko na rafiki anaona ai tumwache hapa akikufa bwana, sisi tunarudi Kenya. Yani eli ukufe kuliko arudishwe Kenya. That is why hawakumuitia ambulance. Kwa sababu definitely wangeita hata polisi ama wangeita nani, Lazima muende kuandikisha statement how it is. That's why hawakutaka kumuitia ambulance ama nini, walitoroka tu wakamwacha hapo. Then nyinyi wakunga wa huku, mimi niko na swali na wakunga. Wakunga. Ni nani aliwaonyesha mahali kuna maini na mahali kuna mtoto? Mimi niko sure huyu msichana aliuliwa na mkunga. Huyu msichana aliuliwa na mkunga tu. Kwa sababu huyu angekuwa mkunga mwenye anajua kitu anafanya. Wakati aliona msichana wa wenyewe ameanza kubleed sana, kitu angefanya ni kumuitia ambulance impeleke hospitali. Kitu angefanya ni kumuitia ambulance impeleke hospitali. Ama mungemshikania tu mumbebe, mumlete, mumweke hata kwa barabara, angekosa Wasamaria. Mungejifunga mabaya mingi mingi, mumpepe, mumlete, mumwachilie kwa barabara, mumwambie lecho Mungu akusaidie. Mkimbie mbio mumwache. Niko sure angekosa Msamaria aita ambulance. Maisha ya mtu everywhere, hata uwe wapi, maisha ya mtu ni nzuri. Angekosa mtu wa kumsaidia. Mkamwachanisha hapo, mkakimbia, mkaenda. After kuenda mlichukua video. After kuchukua video mlituma nyinyi kwa group. Sasa sisi wakati tunatoa hapo tuna post, mnatutusi, mnatupost rest in peace, mnatutafuta mtuue, of which nyinyi ndio wenye makosa. Mnamfunikia uchi gani kama amungemfunikia maisha yake mumpeleke hospitali? Wasichana wetu wenye mnatoka Kenya na wenye mumefika, before ukemboi, jua unakemboi unaenda wapi. Jua shida yenye ilikutoa Kenya. Siku zote ukiweka shida zako mbele, hakuna siku utaanguka. Hakuna. Yani anything unataka kwenda kufanya, tanguliza shida zako. Sasa fuata shida kutoka nyuma. Hakuna siku utajisahau. Huyu msichana angekuwa anajikumbuka, mimi ni mtoto wa single mother. Hapa nimekuja kutafuta. Hiyo kitu ingekuwa inasoma kwa akili yake, angejitoa nje aende kujiuza. Huku nje mahali wanajiuza kuna magonjwa, si magonjwa mbili si tatu, magonjwa imejaa hivi. Huku nje usipopata ugonjwa utapata mimba. Usipogongwa chupa ukufe utakufa ukitoa mimba. Usipokufa ukitoa mimba utakufa ukizalishwa na wakunga. Wasichana, wasichana, ni nini hatukufanya Kenya tutoseke sisi? Kenya yetu is a free country. Kama ni umaraya tumepiga, tumechoka. Ni nini mnafika hapa mnaangalia? Ni nini mnafika hapa mnaona? Wanasema Kenya alikuwa lesbian. At least angekuja a maintain tatu lesbian simu yake hapa. At least mimi nasema at least angekuja a maintain 30 lesbian simu yake. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Na ukiwatch hii video na unasikia like unaweza ukatoa mchango wako, kwa sababu ishakuwa ni lazima tuchange, ni lazima tupeleke maiti nyumbani, hatuwezi muacha. Tunasema hata kama ni muofu ni wetu. Tunaongea, tukimaliza kuongea tunaungana pamoja, tunachanga, tunapeleka mwili yake nyumbani, inapumzika. Lakini lazima tuongee ndio tupate funzo. Tupate funzo wale wenye tumebaki. Tupate funzo wale wenye tumebaki. Si vile tulikuwa tumeambiwa msiseme ficha. Yes, nyinyi mtatuambia tufiche, lakini wakati mtu amekufia kwa Mwarabu hiyo mtatuambia share, share. Lakini wakati sisi tumeuana sisi kwa sisi hamtaki tuseme. Mbona? Wacha tuseme zote. Wacha tuseme zote. Anyway, ukipatana na hii video na unasikia like unaweza ukatoa mchango wako tukaweza kumsafiriza ni mwenzetu. Msiniulize swali watoto watasafirishwa aje, watajua wao. Mimi pande ya watoto sitajua, na mtoto maiti iwezi enda na mtoto. Hiyo tuambiane, maiti iwezi enda pamoja na mtoto. Kwa hivyo kuna kitu moja itatangulia ambayo ni maiti. Maiti itatangulia, maiti itatangulia ipumzishwe vizuri. I think hapo nao mtoto anaweza kuwa ako children's home, kitu kama hiyo. Hapo ndiye anaweza kuwa, kwa sababu alichukuliwa na ambulance. Hapo I think ndiye alipelekwa akaangaliliwa, walisema yeye ako sawa, mtoto alikuwa sawa. Kwa hivyo kuna kitu ilibaki ndani, but wanasema msichana alikuwa na complication. Na mnajua tu, wao ndio wananiambia inbox, msichana alikuwa na complication. Wakati walikuwa wanajua kuna complication, walifanya nini? They did nothing. They did nothing. Walingoja tu akufe tu post watu tusi. They did nothing. Anyway, Hapo kwa comment section, if unasikia unaweza ukachanga ka something tufikize maiti yake Kenya, utaandika hapo kwa comment section. Mimi nitakutafutia namba, siwezi kosa namba ya kuchanga huko. Kuna grupu inatembezwa pati sichaingia ndani. Reason kwa nini sichaingia? Nilitusiwa kwa sababu nilimpost. Nilianikwa mpaka nikaandikiwa rest in peace. But baadaye walikuja wakajua wenye makosa ni wao, kwa sababu hawakusema ni kwa nini hawataki mtu apostiwe. Walikuwa like ficha, funikia. Hata wewe huwezi funikia maiti. That's why mimi nilipost. But finally walikuja wakanielewa mimi nilipost kwa sababu nilipata mtu akisema amekufa na wasichana nasema tusiposti. Sitaingia kwa hiyo group ya kuchanga, but link iko all over inatembea. Kwa hivyo ukiitaka, we andika kwa comment section, nipe link. Nikikupea link uingie tuchange 10 10 5 5. Nitachanga bado hata kama si yuko hapo. Nitachanga, will changa with a different name kwa sababu walinisearch mpaka wakajua jina yangu. So from now I will changa with another different name yenye si yangu. So utatoa namba yangu, si namba yangu. Andika hapo kwa comment section, nitakuja hapo, nitatype, nitapick, nitapin link hapo ama nitawaletea namba tuchange tumufikize mwenzetu. Ishakuwa, ishakuwa. Ishakuwa, ishakuwa. Wauzaji wa nyanya, mkiuza nyanya kaa mkijua kuna ugonjwa, kuna mimba. Ukisajua uko na mimba na unaona vizuri haujui uliipata na nani, save tu pesa twako tukupeleka hospitali. Ukisaona umekosa kazi, mimba imekataa, haitaki upepe wa baba kwa sababu kazi yako ni ya kupepa kwa wa baba, fanya hivi, jipeleke deportation mapema, mimba ikiwa ndogo, nenda nyumbani ukasalie kwenyu. Na wewe mkunga, wakati unaamuka unaanza kushalisha mtu anajiuza, uko sawa? You know vizuri mtu anajiuza anauza zimo zote. Kwa hivyo nyuma haiwezi fungika, mbele ipush, haiwezi. Sote kipusi zinafunguka zote. Huyo mtoto atatoka na wapi? Atatoka na wapi? Guys, kataa kusaliswa na wakunga. Kataa kusaliswa na wakunga. Mkunga hata ni mtu ako na oda ya mutura, ataondoka na maini. Na wewe uko hapo unangoja usalishwe. Ataondoka na figo, na wewe unangoja mtoto atolewe. Guys, unasaliswa na mkunga na mwenyewe hata ni mgonjwa, anakuambukiza ugonjwa zenye hata wewe mwenyewe hukukua. Mkunga unaamka unaenda kusalisha mtu hata hakukanyaga kliniki ya mtoto. Hata uchui mtoto amelala vizuri, mtoto ni mmoja, watoto ni 10, wewe uko tu uingize tu mkono. Unaingiza utoe nini?
So ambulance ya kwanza imekuja imechukua mtoi, hii ingine ndo hii imekuja saa hii. Hiyo ingine imekuja ichukue mama mtoto. Mtoto ako fiti, anapewa first aid, ndo hii hapa ambulance. But kwa hiyo nyumba wenye walikuwa ndani hakuna mtu, wamehepa wote wenye walikuwa ndani.